Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, hii ni issue ya kuhuzunisha kidogo. Alikuwa mtoto wa mtangazaji wa Clouds TV, hapa namaanisha Casto Dickson, na mwanamama yule Munalove kama mnavyomfahamu katika ukurasa ule pale wa Instagram, na pia huyu ni shoga yake sana Wema Sepetu. Katika ukurasa wa Instagram siku ya leo zilitapakaa habari za mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Patrick, ambaye alikuwa pale nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi. Na Patrick alishikwa na koma, yani baada ya kulala muda mrefu, na audio ilisambaa ya Zamaradi Mketema ambaye huyu ni mkurugenzi wa vipindi vya Wasafi TV, na bila shaka wote mtakuwa mnamfahamu, na alikuwa pale Clouds pia. Na Zamaradi alikuwa kama msemaji mkuu wa mtoto huyu hapa, kwamba alisema mtoto yuko kwenye koma na atatibiwa zaidi, akiamka atafanyiwa upasuaji na ishu kama hiyo hapo. Na pia Zamaradi alitaja ishu na gharama za matibabu za mtoto huyu hapo. Lakini muda sio mrefu tumepata taarifa ambazo za kuhuzunisha kidogo kwamba mtoto huyu hapo Patrick amepoteza maisha. Na ikumbuke tu kwamba Munalove na Casto Dickson hawa ndio walikuwa wazazi wawili wa Patrick ambaye kwa sasa ameshapoteza maisha. Na kiujumla taarifa hizi hapa tumeona pia Zamaradi mwenyewe akiziposti katika ukurasa ule pale wa Instagram. Na before ya kifo cha mtoto huyu hapa Patrick, tuliona katika ukurasa wa Instagram matusi na maneno alikuwa akimsakama sana Official Tunda. Na ikumbuke tu kwamba Tunda ni mwanamke ambaye kwa sasa anatoka na alikuwa baba wa mtoto huyu hapa, na watu walimuandama sana kumtukana Official Tunda, mpaka Tunda mwenyewe akaamua kuomba msamaha na kuwaambia kwamba hawezi kuyaendwa matusi na hana jukumu la kuyapokea matusi kwa sababu yeye hajajua sababu. Na yeye binafsi Tunda tulimuona akimposti mtoto huyu hapo na kumuombea kwamba apone, na muda tena sio mrefu tukamuona Tunda amemposti mtoto huyu hapo kwamba ameshafariki dunia na ishu kama hiyo hapo. Kwa kifupi hicho ndio kitu ambacho kimetokea, mimi nikaona so kesi nikufikishie taarifa hii hapa. By the way, utakuwa na mawazo yako, basi usite kudondosha katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, ila kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe utakuwa umenipa paa ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mia mao chio, bye.